Mbunge wetu Jerry Silaa. Mimi nawapatieni tu kidogo kwamba mkikuta kuna vitu vinakuja kuja huku, mjue kabisa kwamba kuna vingine vinakuwa viko nje kabisa na kamfumo, ila vinakolezwa kidogo na aina ya watu mnaowachagua. Mkichagua vizuri vitu vinakuja, mkichagua vibaya vitu ndio hivyo hivyo. Leo nitaenda kuhutubia mkutano mahali na tutazindua program maalum ya kutokomeza kabisa vibaka, ya kutokomeza kabisa vile vijamaa vinajiitaga panya road kwenye eneo letu. Tunataka tusiwaone tena, wakimbilie maeneo mengine. Tunakwenda kuzindua programu hiyo maalum kwa sababu panya road wengi wanajificha maeneo ya Msongola, Chanika, na vibaka vibaka wengi wanajificha huko, na hii inaonekana kabisa kwamba maeneo haya watu wengi wanawapeleka watoto shule lakini hawawafuatilii. Sasa tumeona ni bora tukabadilisha gia kidogo, tukatangaza kiama, ili angalau mama kama umehusika kwenye malezi basi uweze pia kuwa sehemu ya kuibadilisha tabia ya mwanao. Jengo katika mifumo ya private sector, halafu barabara zote zinalipiwa. Leo Tanzania ndio maana mnakuta barabara serikali inaingiza mabilioni, lakini barabara zile zikiharibika kidogo hatuna hela, ile barabara haiingizi tena hela ambayo tunaweza kuipata kwa haraka na ikarudi tena barabarani. Kwa hiyo mahela mengi yanaishia kwenye barabara. Waziri wa ujenzi akikwambia budget tu ya barabara ni pesa nyingi sana. Kama ni madarasa nafikiri tunamaliza tatizo la nchi nzima. Lakini rais anafanya kazi. Sasa tafika hapa mwaka 2024 25, wakati tunaanza kutafuta uongozi, watu ni rahisi kwenda kupenya mahali ambapo wanadhani wakisema watasikilizwa. Na hapa watakuja kusema barabara zetu hizi zote chafu. Lakini mkawa mmesahau kwamba hatukuwahi kuwa na umeme, mkawa mmesahau kwamba hatukuwahi kuwa na shule hii, mkawa mmesahau kwamba majengo yetu baada ya kuharibika pale sasa yanakarabatiwa tena, mkawa mmesahau kwamba shule hii inahitaji walimu wanaolipwa na serikali, mkawa mmesahau kwamba shule hii inahitaji wanafunzi watakaolipiwa na serikali, mkawa mmesahau pia vitu vingi. Sasa mimi niwaombe kwamba hata wewe kwenu, hata ungelikuwa uko perfect kwa namna gani, huwezi kuyamaliza matatizo yote kwenye nyumba yako. Hiyo ni ishara kwamba serikali nayo haiwezi kumaliza kila kitu kwa pamoja. Mungu naye pamoja na umungu mkuu wote, lakini hata dunia hakuiumba kwa siku moja. Maana inawezekana baada ya siku mbili katika uumbaji wake watu walianza kulalamika, mbona hakuna milima? Akaumba. Mbona hakuna mabonde? Wakaumba. Mbona hamna mabwawa ya kuogelea? Akaunda. Kwa hiyo yote haya watu walikuwa wanalalamika zamani. Lakini leo nyinyi mlalamiki kwamba mbona hakuna milima, kwa sababu mmeikuta. Mnacholalamikia ni maji. Mbona hatujakuta barabara? Kwa sababu wakati ule wa uumbaji wa kina Nuhu pengine inawezekana haya mambo. Kwa hiyo inawezekana mtu alilalamika ndio ikatokea mlima huo. Mtu akalalamika ikatokea mwanga, pengine lilikuwa giza. Haya ndio malalamiko ya watu tangu zamani, Mungu alivyoendelea kuyashughulikia na leo rais pia anavyoendelea kuyashughulikia. Kwa nadhani angalau mmenielewa kidogo ndugu zangu wana Msongola. Mmenielewa kidogo, si ndio? CCM oye! Mwisho kabisa ni salamu hizi alizozitoa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Mwisho, waheshimiwa viongozi wote wa mtaa huu, mimi na mkuu wa wilaya leo nimefungua tu robo kidogo ya ziara yangu, lakini nitapita mtaa kwa mtaa ili angalau tuje tuangalie masuala kadhaa, moja yakiwemo migogoro ya ardhi. Na migogoro ya ardhi kwa maana ya mtu na mtu, migogoro ya ardhi kwa maana ya mtaa kwa mtaa. Tunafahamu kwamba upande huu kuna migogoro ya ardhi inayopakana na wilaya zetu za Mkuranga, lakini upande ule wa Chanika, upande mpaka Zingiziwa kule kuna migogoro mingine tena ya upande wa Kisarawe. Hiyo ni migogoro ipo ya kawaida. Kwa hiyo tumepanga kwamba lazima tutafika ili angalau tuweze kusuluhisha masuala haya na iweze kuisha kwa pamoja. Lakini zaidi tuendelee kumuunga mkono sana Mheshimiwa Rais wetu. Leo mwenyekiti umesema hapa wa Chama cha Mapinduzi, Kwamba serikali imefanya kazi nzuri, imejenga shule hapa, inatengeneza barabara, na nataka niwaambieni ukweli, maeneo mengine kote ambako nchi zimeendelea barabara hazijengwi na serikali. Kwa hiyo nimeona niwaeleze haya ndugu zangu, ndio maana mnakuta sihangaiki kusema ondokeni huku tunabomoa nyumba. Hapana, huu ni muda wa haki na demokrasia. Kama demokrasia inakutuma ukamchague kiongozi unayemtaka, pia demokrasia ilikutuma ukajinunulia kiwanja mahali unapopataka, na demokrasia hiyo hiyo iamue ulale na maji au uyapishe maji.
Lakini akishirikiana na diwani wa viti maalum wamekuwa wakitupa msaada mkubwa sana wa namna gani wa kutoa maendeleo kwa watu wa Msongola. Lakini kipekee nipende kushukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata ambaye ndiye anayetoa msukumo wa kisiasa katika ngazi ya kata.
Nikikwambia ndani ya eneo hili tulipo la Mvuti, kata ya Msongola, ina changamoto kubwa sana ya maji ya kunywa, maji safi na salama. Ndoo ya maji hivi sasa huku shilingi 1000 ndoo ya maji. Kwa hiyo ndio kilio chetu kikubwa sana, maji. Nafikiri hii libebe kwa namna kwenda kutusaidia. Lakini changamoto ya pili, tunashukuru kwamba ipo kwenye ufanyiwa kazi. Mkuu wetu wa wilaya yupo karibu na sisi, tuna miradi tumepata DMDP, ila nafikiri mkishirikiana naye basi muisukume angalau ndani ya kata yetu ya Msongola tuweze mambo yaende sawa. Kwa hiyo changamoto nyingine kubwa ambayo tunakuomba uibebe, changamoto ya mipaka. Kata ya Msongola ipo pembezoni na mkoa wa Dar es Salaam, mkoa unapakana na Mkuranga, mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tuna migogoro ya mipaka baina mtaa, yani kijiji cha Tambani na mtaa wa Mvureni. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana, hata muda wa uchaguzi huwa tunaingiliana. Na kuna kipindi ashawahi kuuliwa kule mtu kwa migogoro hii. Kwa hiyo naomba sana, nafikiri jambo hili limetoka TAMISEMI, muda tunafuatilia mashauri kama lipo kwako kwa mkoa lilitoka, basi tunaomba sana tusaidie kutatua mgogoro kabla hata uchaguzi unaokuja huu, basi mambo yaweze kwenda vizuri.
Wewe ni nakuamini sana kwa sababu ukisema unatenda. Mimi naamini utalichukulia muhimu na utatusaidia, lakini nahitaji sisi tupate neno la kusema hata mwaka kesho kwa ajili ya chaguzi zetu kama wana CCM, kwamba wananchi wa eneo hili si kwamba serikali haiwaoni, ionekane tupo hapa tunaishi, Chama cha Mapinduzi kinachotawala nchi hii, lakini na wewe kama mkuu wetu wa mkoa, ili eneo hilo adha hii iondoke. Kwa mkuu wa mkoa, mimi nikushukuru na niseme kipekee sana, wana Msongola wanakupenda sana, wanakupenda sana sana sana.